Nitaitika, nitafanya fanya fanya kazi ya Bwana. Ukiniita nitaitika, nitafanya fanya fanya kazi ya Bwana. Ukiniita nitaitika, nitafanya fanya fanya kazi ya Bwana. Ukiniita nitaitika, nitafanya fanya fanya kazi ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana, nasema ni asanti kwa sababu ya wema wako Mungu ambaye Mungu umenipa jioni ya leo. Naliinua jina lako Kristo Yesu kwa sababu ya pendo lako la milele. Naliinua jina lako kwa sababu ya uzima, ukombozi wako Mungu ambao umeniokoa nao. Naliinua jina lako. Asanti kwa sababu ya taifa la Kenya. Asanti kwa sababu ya familia yetu, jamii na marafiki. Mungu, ninainua wa Kristo wote mbele zako Bwana, nikiliinua jina lako. Kiomba Mungu wa rehema, ukawa mwanzo, ukawa kimalizio Jehova cha siku ya leo na baraka. Mungu wangu ukaingilia katika maishani mwetu, ataishukuru jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Asanti kwa watu walio hapa Kenya, Mungu na diaspora, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru milele. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nakupenda sana na lishukuru jina la Bwana kwa sababu ya uzima ambao ametupa. Nalishukuru jina la Mungu kwa sababu ya ukombozi ambao ametukomboa nao. Jioni ya leo imegharimika mkono wake, imegharimika huruma zake. Kufika mahali ambapo tumefika ni Mungu. Kuna wengi ambao wanaotamani maisha ya kumshukuru Mungu lakini hawana amani, hawana afya. Kuna mambo mengi ambayo yanawasumbua, lakini Kristo Yesu jioni ya leo ametutendea, ametufanya tufike mahali ambapo tumefika. Ni kwa sababu ya neema yake, ni kwa sababu ya huruma zake ambazo yeye ametutendea jioni ya leo na akafanya tuweze kufika mahali ambapo tumefika. Na jioni ya leo na kushika ugeni popote ulipo, ukiwa hapa nchini Mount Kenya pamoja na Rift Valley, na kushika ugeni kwa sababu ya neno la Mungu, na ili tukaweza kujifunza katika jina la Yesu. Najua kwamba Mungu wa mbingu atatubariki kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Jioni ya leo nataka tutafakari katika maishani mwetu. Tumekuwa na shida moja ambayo inayotusukuma sana, na hiyo shida inaitwa uongo. Uongo umekuwa juu sana katika maisha ambayo tunayoishi. Watu wengi sana wamelala mautini kwa sababu ya uongo. Watu wengi sana wameuana kwa sababu ya uongo. Na katika maishani mwetu tunajua vizuri sana kulingana na maandiko, baba wa uongo ni shetani, na shetani hata dumu daima. Na kwa sababu kulingana na maandiko, wakati mmoja shetani pamoja na malaika zake basi watatiwa kwenye ziwa la moto, hawatakuwepo tena, na hao ndio wanaodanganya na wanatufanya basi tuingie katika utumwa ambao tumekuwa nao mwingi, huu ambao unaoleta vita katika maboma za watu, huu ambao unaoleta vita katika community, huu ambao unaoleta vita makanisani, unaoleta vita kwa magroup, unaoleta vita kwa serikali. Huu ni uongo ambao umeletwa na yule muovu. Na katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 10:10, kazi ya shetani ni kukuja, kuiba, kuharibu na kuua. Na hata kama huwa tunapata fungu katika haya maandiko ambayo inasema ya kwamba Yesu Kristo ati ya kwamba atakuja kama mwizi. Kuna vitu ambazo unafaa ufahamu jioni ya leo. Neno la Mungu linasema ya kwamba atakapokuwa anakuja, basi kila jicho litamuona. Kwa hivyo ni vizuri sana ujue ya kwamba Yesu Kristo wakati ambapo alisulubiwa ama wakati ambapo alikufa na akaenda Akawekwa pale kabrini. Hebu tunajua kwamba wakati ambapo ilikuwa siku ya Friday, hiyo siku ambayo ilikuwa ni ya Jumamosi, Yesu Kristo alishuka huko kuzimu na akazihubiria roho ambazo zilikuwa huko. Na basi hebu angalia wakati ambapo alifika huko, yeye basi aliweza kufufua hiyo mioyo na ili aweze kuipa neno lake. Na basi jioni ya leo nataka tufahamu ya kwamba sisi ambao tunapotembea na uongo, tunapotumia uongo kwa mara nyingi, tunapopiganisha watu wengi, tunapotumia roho ya uongo, tunapodanganya, tunapotumia uongo na ili tuweze kujivunia jambo fulani, tunafaa tujiulize katika maisha ambayo tunayoishi, je, huyu ambaye tumemfanya kuwa Mungu wetu na tukafanya madhabahu yake tuyainue katika mioyo yetu, tukainua madhabahu yake katika hapa nchini Kenya na katika serikali na hapo kwenu kwa nyumba yako, umeinua huyu mfalme ambao ni wa uongo. Je, huyu ataishi daima? Hilo ndilo jambo ambalo unafaa ujiulize katika maishani mwako. Wakati wewe unajifanya kuwa mwizi, wakati ambapo wewe unajifanya kuwa ya kwamba utatumia uongo na ili uweze kujishindia mambo fulani na ili uweze kupata majina makubwa, hayo majina ambayo imejawa na aibu na imejawa na uchungu, mwisho itakupeleka kaburini. Hayo ndio unafaa ujiulize ya kwamba kama Yesu Kristo, basi kila jicho litamuona, na kuja kwake tunajua ya kwamba yeye basi yeye ndiye ameumba kila kitu na yeye ndiye hupeana wokovu, yeye ndiye hupeana uzima. Je, huyo ambaye tunayemfuata anatupeleka wapi? Huyo ambaye tumeweka katika maishani mwetu, huyo ambaye tumeinua katika maishani mwetu, tunamuongoja atupeleke wapi? Na nimekuambia vizuri sana, kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo huyo shetani ambaye ameiba mawazo yako, huyo shetani ambaye umepatia mawazo yako, anakuja kuiharibu na mwishowe utakufa. Wacha nikwambie ya kwamba kifo cha mtu mwenye dhambi huwa hakimfurahishi Mungu. Kwa hivyo usijidanganye ya kwamba kwa sababu umekaa hapo na sisi zote tunalala mauti, tukiwa tumeokoka ama tukiwa hatujaokoka. Wacha nikwambie ya kwamba kifo cha mtu mwenye dhambi huwa hakimfurahishi Mungu, kwa sababu kutakuwa na ufufuo mara mbili, wakati ambapo basi Yesu Kristo atakao kuja, kuna ufufuo wa watakatifu, na basi wale wataishi na Yesu Kristo daima, na kuna ufufuo wa pili ambao wa wale ambao walimkataa Yesu Kristo. Kwa hivyo unafaa ujiulize ya kwamba uongo huu ambaye unajishikilia, uongo huu ambaye unataka kufuata, uongo huu ambaye unajiwekelea upiganisha nange watu wengine, uweke vurugo na vitina, uweze kupata majina makubwa, uweze kupata mali mengi, je, unaelekea wapi? Hayo ni mambo ambayo tunafaa tujiulize, na kana kwamba tunajua ya kwamba huyo ambaye tunayemfuata mara ya mwisho basi atarushwa kwa ziwa la moto na hataonekana tena pamoja na malaika zake. Tunamfuata, atatuelekesha wapi? Ni jioni njema ambaye naomba Mungu akubariki na ukubali wokovu wa Yesu Kristo na ukubali Mungu aweze kukufungua katika jina la Yesu. Naomba tuombe katika jina la Yesu. Rudia ili ombi na Yesu Kristo atakufungua katika hiyo roho chafu ya uongo, hiyo roho ya usherati, hiyo roho ya wizi, hiyo roho ya tamaa, hiyo roho ya kupiganisha watu, hiyo roho ya wizi kwa serikali, hiyo wizi kwa kanisani ama kwa group. Mungu akufungue huko. Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba uniokoe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Mimi nimeokoka, shetani tumeachana naye. Nimeapa katika moyo wangu, Yesu Kristo nitakufuata daima. Amina.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru jina lako. Asanti kwa hii mioyo ambayo imeokoka Jehova. Naamini ya kwamba Mungu wa rehema umetenda mambo makubwa. Zidi kubariki wazazi wetu, zidi kubariki familia na jamii. Mungu zidi kubariki watu walio nchini, wale ambao wako diaspora. Bwana, nena baraka yako ikawa juu yetu. Mungu, komboa wanaume ambaye Mungu wamenaswa na roho ya uongo, wale ambao wamenaswa na yule muovu. Rejesha wakina dada ambao wamepotea. Kristo Yesu, simama na maisha yetu Bwana. Naomba tukakuone, naomba Bwana tukasikia sauti yako na kulitii jina lako. Pokea sifa Mungu jioni ya leo, utukuke na uheshimiwe Bwana. Pokea sifa Bwana, ninaliinua jina lako na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tuseme zote amina. 0798567327, 0798567327. Mungu akubariki, akupe siku njema. Ingia pale TikTok, ingia Instagram, ingia pale mtambo wa X, ingia YouTube, ingia pamoja na FB, Facebook, na Mungu wa mbingu atakubariki. Search tu John Kipawa Media TV na Mungu atakubariki na atakufungua na ukomboa. Barikiwa sana na uwe na wakati mwema. Amina.